Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana, sio Injili ya Yohana, waraka wa Yohana katika zile nyaraka za kwenda mwishoni mwishoni kule, waraka wa Yohana. Haleluya! Fungua waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5. Amen. Tutazama mstari wa 4. Tutazama mstari wa 4. Tutautazama mstari wa 4, tutajifunza pale na kuendelea. Nitasoma ule mstari wa 4. Unasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Tusome wote kwa pamoja. Kwa maana hiyo imani yetu. Sasa nasoma mimi, mnisikilize. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu, Mfalme na Bwana, Bwana wa miungu yote, tunakutukuza mahali hapa leo kama kusudi lako ulilotuitia. Asante kwa sababu wewe umekuwa mwema kwetu, nasi hakika watoto wako tumekuitikia kama desturi ya wengine kukusanyika, na sisi hatujaacha kutimiza lile agano la siku ya kwanza ya juma. Bwana Yesu, maana ulifufuka kwa wafu, ndiko ulipokutana na wanafunzi wako, nasi hakika tumekaribia ili tukapate kusikia kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tukae chini. Ijumaa juzi tulikuwepo na somo la ombeni msije mkaingia majaribuni. Maombi yanatanguliza kukuwekea ukuta au kinga, ili jaribu litakapotokea au mjaribu atakapojitokeza, tayari wewe umekwisha kuomba, ili usije ukaingia majaribuni, usije ukajaribiwa, usije ukashawishika, usije ukapoteza tumaini. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maombi yanakuwa kinga, ukuta. Maombi ni kama mazoezi ya askari kabla ya vita, ili vita vikija asiviogope, vita vikija aweze kupigana, vita vikija atumie mbinu ili aweze kupambana na yule adui. Maana maombi yanaondoa woga, maombi yanavika ujasiri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo Hatufundishi tena maombi, tunafundisha kushinda. Amen. Kushinda sasa. Haleluya. Kuna kitu kinakufanya wewe ushinde. Haleluya. Kama kuna vita, kama kuna mabaya, kama kuna maadui, na wakati mwingine adui mwingine ni wewe mwenyewe, ambayo ni mwili wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sio tunasoma maandiko yanasema mwili ni adui wa nani? Si ndio? Mwili wa nani? Sema wa kwangu. Mwambie jirani yako wa kwako. Mwambie huu mwili wako ni adui wa Mungu. Haleluya. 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 Sasa leo maana yake ni kwamba hivyo vitu viwili, kuna kitu ambacho nitakufundisha kimeshataja hapo kwamba ule mstari wa 4 unasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Anamaanisha nini? Watu, makazi yaliyokuzunguka, watu waliokuzunguka wewe ndio unaitwa ulimwengu, ambao ulimwengu huo, ambao hao watu, Bwana Yesu apewe sifa, ni watu wa mwilini, ni ulimwengu ambao shetani yumo ndani yake. Haleluya! Yaani wanadamu wako kwa yule mwovu. Amen. Ambaye wewe upo katikati yao. Haleluya. Maana yake ni kwamba hivi, kama haukuzaliwa na Mungu katika ulimwengu huu, huwezi kuushinda ulimwengu. Amen. Amen. Kama ulizaliwa na mwanamke, huwezi kuushinda ulimwengu. Amen. Maana kizazi cha mwanamke shetani alishakikamata. Haleluya. Haleluya. Ambao wanaitwa watu wa mwilini, wanaitwa watu wa dunia hii wasiokuwa na roho. Amen. Amen. Ambao waniao mambo ya duniani. Amen. Haleluya. Maana yake aliyezaliwa na Mungu, maana amezaliwa kwa roho. Aliyezaliwa na roho wa Mungu hanii mambo ya duniani, anania mambo ya mbinguni.
Amina.
Haleluya. Kwake mambo ya mwili huu, Bwana Yesu apewe sifa, ni ziada tu.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Hata kama unasoma kwa ajili, ni ziada kwa ajili ya ulimwengu.
Oh.
Unafanya kazi ni ziada tu kwa ajili ya nini?
Ole.
Lakini huku unania mambo ya wapi?
Yachu.
Ya mbinguni, mambo ya rohoni, mambo ya Mungu wako.
Amina.
Maana kila mtoto humpendeza baba yake, kila mtoto hupokea kwa baba yake, kila mtoto anataka kutimiza mambo ya baba yake.
Amen.
Sasa aliyezaliwa na Mungu, baba yake hapa duniani hayupo.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Aliyezaliwa na Mungu, baba yake ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Yesu, na Yesu yuko juu.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Yesu Kristo, sisi sasa ambao tupo katika mwili hapa duniani, kuna kitu ametupa. Katika kitu hicho ndio kinachotufanya tuushinde ulimwengu.
Amina.
Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Yes. Amina.
Na hiyo imani inaitwa imani ya Yesu, imani ya Yesu, imani ya Yesu, imani ya Yesu, imani ya Yesu.
Amina. Yes. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Na imani ya Yesu ni imani ya watakatifu wake. Haleluya! Kama mtu haujakuwa ndani ya kundi la watakatifu, hiyo imani ya Yesu
Amina. Amina. Amen.
Kwa hiyo ukiwa na imani ya Yesu unaushinda ulimwengu.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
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 Ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa hofu, ulimwengu wa mabaya, ulimwengu wa vishawishi, ulimwengu wa tamaa mbaya, ulimwengu wa kuabudu miungu, ulimwengu wa Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ulimwengu wa usharati.
Amina.
Maana ulimwengu huu unapenda usharati. Ulimwengu huu tunaposema ulimwengu huu, wanadamu wanapenda usharati, wanadamu wanapenda wizi, wanadamu wanapenda kuiba, wanadamu wanapenda ulevi, wanadamu wanapenda kuua. Kwa hiyo ukiwa katika ulimwengu huu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa na imani ya Yesu utashinda.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautaua, wataua wao.
Amina.
Amen. Hautaiba, wataiba wao.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watazini wao, wewe hautazini. Maana imani ya Yesu inachukia uzinzi. Imani ya Yesu inachukia mabaya.
Amina.
Imani ya Yesu ni imani ya watakatifu.
Yes.
Imani ya Yesu ni ya wale waliozaliwa na Mungu, ili ya kwamba wasitende dhambi, ili ya kwamba waushinde ulimwengu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa ukiwa na imani ya Yesu ndio ulimwengu na ushinda.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Mtume Paulo anakuambia hapo kwanza, anasema namshukuru sana Bwana Yesu
Amina.
kwa kunifanya niwe mtumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa nikiuzi watu, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, ingawa hapo kwanza nalitenda haya na yale, si ndio? Haya, Paulo sasa anazungumza, ndio kama mimi leo, ingawa hapo kwanza niliwatukana watu, ingawa hapo kwanza naliwauzi watu, ingawa hapo kwanza niliwaibia watu, ingawa hapo kwanza nilifanya ulevi, ingawa hapo kwanza nalikuwa mwongo, ingawa hapo kwanza nilipigana na watu, ingawa hapo kwanza nilifanya ushirikina, ingawa hapo kwanza nilifanya uchawi, ingawa hapo kwanza nalifanya hiki au kile.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Haleluya! Biblia inasema haya yote niliyafanya kwa sababu ya kutokuwa na imani.
Amina.
Unaona?
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na imani ya Yesu, hayo huwezi ukayafanya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kinachotupa sisi kushinda katika ulimwengu huu, hiyo imani yetu.
Amina.
Hata makofi yampigi wapi?
Amen.
Kwa imani yako hijui. Ziko imani. Kuna watu wana imani hapa duniani, imani zao hazishindi ulimwengu, imani zao haziwezi kushinda dhambi, imani zao hazishindi tamaa, imani zao, kwa sababu sio imani ya Yesu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo wao na ulimwengu ni kitu kimoja.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Unanielewa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata jana nilikuwa na ndugu yangu Andrew, tulikuwa tunaongea mahali ni pale nyumbani, tulikuwa tunatafakari habari za kufunga. Kuna watu wanasema tunafunga, na kuambia hivi hawafungi.
Yes.
Walio na imani ya Yesu ndio wanafunga.
Amina.
Kwa sababu kufunga ni kujinyima, kufunga ni kujitesa, kufunga ni kuzuia starehe, anasa.
Amen. Amina.
Kufunga ni kuzuia ili ukae kwa ajili ya Bwana, kuomba na kutaka kwa Bwana, kwa ajili ya kuzuia, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kufunga au kufungua.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unafunga nini? Hakuna kula, hakuna kunywa. Unafunga nini? Kawaida zako, mazoea yako. Unafunga nini? Matembezi, kuzurura zurura, ili utulie mahali pamoja kwa ajili ya maombi, ili utulie mahali pamoja kwa kumwomba Bwana, ili utulie. Haiwezekani mtu anasema anafunga siku 30, siku 40, yuko mitaani, huyo ni mwongo.
Amen.
Maana kufunga ni kuchosha mwili, kwa sababu mwili hauli wala haunywi.
Yes.
Utazungukaje mitaani? Utafanyaje kazi? Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hapa una kopo la maji eti unafunga. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hayako hivi. Musa alikuwa mlimani na kopo la maji?
Hapana.
Yesu siku 40 alikuwa na kopo la maji?
Hapana.
Hakuna.
Yes.
Danieli alifunga siku 21, alikuwa na kopo la maji?
Hakuna.
Siku unapofunga, Roho Mtakatifu ndio anayekulisha, ndio anayekulisha, ndio anayekulisha, ndio anayekulisha.
Amen. Yes. Amina.
Kwa sababu pia huwezi kufunga kama huna imani.
Amina. Amen.
Tunafunga kwa imani.
Yes.
Unapofunga kwa imani, kwa sababu ya imani hiyo ya Yesu.
Amina.
Kwa hiyo Yesu Kristo anajua unafunga kwa sababu umesimamia imani yake.
Yes. Amina.
Kwa hiyo yeye wakati wa kufunga atakutia nguvu, atakutia nguvu, atakutia nguvu, atakutia nguvu, atakutia nguvu.
Amina. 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 Amen. Amina. Amina.
Hautaogopa, hautaogopa, hautawaza njaa, hautawaza chakula, hautawaza sijui nini.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya! Maana mwili wakati huo wamekuwa dhabihu kwa ajili ya Bwana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya! Na mtu kama anafunga anakuwa na nguvu dhidi ya ulimwengu wa uovu.
Amen. Yes.
Sasa wanafungaje? Miaka yote wako vile vile,
Amina.
hawezi kuushinda ulimwengu. Kwa nini? Yuko nje ya imani ya Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wako nje ya imani ya nani?
Ya Yesu.
Nje ya imani ya Yesu huwezi kufunga, huwezi kufunga, kwa sababu kufunga, hata mapepo yanafunga, hata wachawi wanafunga, hata wenye dhambi wanafanya nini?
Amina.
Wanafunga. Haleluya! Lakini wanavyofunga wao sivyo tunavyofunga sisi, sivyo unavyofunga wewe.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Usisikilize mtu atakwambia leo kama unafunga siku 3 haiwezekani, lazima uwe na kitu hapa, unakunywa juisi.
Amina.
Hakuna hicho,
Nalegeza.
hakuna hicho.
Amina.
Maandiko yanasema kitabu cha Esta ile kwamba tutafunga siku 3, hakuna kunywa, hakuna kunywa, hakuna kunywa wala kula nini, chochote unachokula, chochote unachokuwa unakunywa.
Wala kunywa, wala kula, wala kula chakula.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Maana kufunga sio kuburudisha mwili, kufunga ni kuusurubisha mwili, kuutesa.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wewe siku moja tu ukifunga unachoka.
Nachoka.
Siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, eti mwezi mzima na wewe eti unabeba vitu kiwandani, utaweza wewe?
Hali mbaya.
Utaweza? Eti unafunga unafanya kazi, utaweza?
Hapana.
Hauwezi, utakufa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tuushinde nini?
Ulimwengu yetu.
Kwa hiyo imani yetu. Kwa hiyo imani yetu. Sawa?
Amina.
Kwa katika ulimwengu huu uwe na imani ya nani?
Ya Yesu.
Je, unaijua imani ya Yesu?
Amina.
Je, unaifahamu?
Amen.
Unaifahamu imani ya Yesu?
Amina.
Inafundisha nini?
Mafundisho ya Mungu mmoja.
Inafundisha nini imani ya Yesu? Kama unaifahamu imani ya Yesu, inafundisha nini juu ya maisha yako wewe katika ulimwengu tulionao?
Amina. Amen.
Maana Yesu alijua katika ulimwengu huu tusipokuwa na imani ya Yesu hatuwezi kuushinda.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huu ni ulimwengu wa uovu. Kazi zake ni mbovu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bado tuna macho. Tupo kwenye ulimwengu tuna macho.
Tuna macho.
Si tunaona vilivyoundwa, vinavyoelea, vinavyotuvutia, si ndio bwana?
Amina.
Si vinakuvutia bwana?
Amina.
Si ndio Samuel?
Amen.
Si vinakuvutia?
Amina.
Haleluya. Kwani macho yana pazia?
Amen. Hayana
Hana pazia. Yanaona kila kitu.
kila kitu.
Yanaona.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na macho bwana yakiona kitu kizuri hayaondoki, ni pale pale. Pale pale. Sasa ndio maana amekuacha kwenye macho, ili katika macho hayo kwa imani ya Yesu unavyoviona ushinde.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana alitufumbua macho tupate kuona.
Amen. Amina.
Amen.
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 Amina.
Biblia inakwambiaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana wa kwanza sura ya 2:15 inasemaje? Mtu akiupenda,
Ulimwengu
hebu soma, tafuta pale. Yaani yule aliyezaliwa na Mungu sasa ndio anayeambiwa pale, mtu akiupenda ulimwengu. Mstari wa 15 inasema maana kila kilichomo, 15, msiupende, msiipende wala mambo yaliyomo.
Ndani yake.
Mtu akiipenda dunia,
Kumpenda.
umeona eh?
Amina.
Kumpenda Baba hakumo.
Ndani yake.
Kule amesema kila kitu kilichozaliwa na Mungu, si ndio? Kwa hiyo kilichozaliwa, huyo Mungu ndio Baba.
Amina.
Hapa anasema kumpenda Baba hakumo, maana kumpenda Mungu hakumo ndani yake.
Ndani yake. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Watu wa dunia hii yako mambo ambayo wao wanayapenda, wanayataka, wanayafurahia.
Amina.
Lakini pia wewe katika dunia hii, kwa sababu umezaliwa na Mungu, yako mambo katika wanadamu hao hao, yako mambo yao utayachukia, utayakataa, hutayataka, hutayapenda, kwa sababu yanakinzana na nani?
Na Mungu.
Na Baba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe umezaliwa na Mungu, umezaliwa mara ya pili, uko hapa duniani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Uangalie mambo gani ambayo anayoyapenda Baba yako ambaye ni Mungu wako. Mambo gani Mungu wako anayoyapenda kwako wewe uyafanye na kwako wewe usiyafanye katika dunia hii, ambayo yanafanyika kwa wanadamu hao unaoishi nao, rafiki zako, wazazi wako, ndugu zako uliosoma nao, wafanyakazi wenzako, majirani zako, watu unaokutana nao maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo ni kwamba anasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Wapi? Ndani yake wapi? Moyoni. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, tunajua kutoka wapi? Sio kutoka wapi? Mdomoni. Juzi tulijifunza Jumatano. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Isaya 29 mstari 13, Bwana akawa anawaambia Israeli kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, bali mioyo yao iko mbali, bali mioyo yao iko mbali, bali mioyo yao imefarakana nami. Amen. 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 Haleluya. Ni Mkristo ndio, ni mtu wa Kristo ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni upo kwa mdomo. Lakini wapi sio wapi? Moyoni umefanyaje? Umefarakana naye. Mdomoni unaimba, mdomoni unawashuhudia watu, mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, mimi nafanya ibada, mimi naimba, mimi ninahubiri, mimi nafanya kila kile, lakini akikutazama mwenyewe anakuona moyoni umefanyaje? Umefarakana naye, yaani umejitenga naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kwamba hivi ni vizuri ujitenge na wanadamu wa dunia hii katika uovu wao, usijitenge na Bwana katika haki yake. Haleluya. Haleluya. Mambo ya Mungu wako uwe na hamu nayo, uwe na bidii nayo, uyapende, uyafurahie, kwa sababu katika hayo ndio yatakufanya ulimwengu ushinde. Na ukumbuke nguvu ya imani ni nini? Nimesema nguvu, sio chanzo. Haleluya. Nguvu ya imani ni nini? Ni neno.
Haleluya. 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 Hayaanzi maombi, inatangulia imani, ndio maombi yanafuata. Tayari. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Maombi iko nyuma ya imani. Imani ndio imetangulia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sasa angalia ule mstari unasema, ule waraka wa kwanza Yohana sura ya 2. Narudia, msiipende. Hapa namaanisha nini? Tusiwapende watu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapa namaanisha tusiipende dunia. Anamaanisha nini?
Mambo
Mambo yaliyomo wapi?
duniani
Ambayo wanadamu wanayafanya.
Amina.
Yaliyo kinyume cha nani?
Cha Bwana.
Kwa hiyo hapa umezaliwa na Mungu kama watoto tunaowazaa. Si tunawalea?
Amina. Amen.
Tunapowalea sisi ndio tunaowafunulia akili sisi wazazi wale watoto tunapowazaa na kuwalea ndio tunaowaelekeza kwamba hivi hiki kibaya, hiki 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 hiki, si ndio?
Kizuri. Kizuri. Hakifai. Amina.
Ukimwona ameenda amekuja na kitu ambacho kiko kinyume cha wewe baba au mzazi, unamwambia umekitoa wapi?
Amina.
Umekipata wapi?
Amina.
Nani alikwambia? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa na ndivyo ilivyo sasa. Sisi tuko kanisani hapa. Tuko kanisani. Sasa hapa kanisani mimi sasa nimewekwa, haleluya, kwa ajili ya kukufundisha wewe njia ikupasayo.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu huyu aliyekuokoa, huyu uliyemwamini, amen.
Amina.
Mimi sasa mchungaji wako John ndio mdhamini kwa niaba yako wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mimi nitadaiwa nisipokulea vizuri, nisipokufundisha vizuri, nisipokuelekeza vizuri kwamba nilikupa karama ya uchungaji, je, karama hiyo uliitumiaje kwenye kanisa?
Amina. Amina. Amen.
Sasa ninawauliza. Haleluya. Nawauliza kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mimi mchungaji ninafundisha vizuri, sifundishi vizuri? Ninaonya, sionyi?
Unaona?
Ninakemea, sikemei? Nilikuwa kondoo. Hebu tuimbe ile tena. 30. 30. Tenzi namba 30.
Amina.
Tenzi namba 30. Wewe vyombo achana navyo. Vyombo achana, nataka yaingie zaidi.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tenzi 30 namba 1 inasema, nilikuwa kondoo aliyepotea. Wangapi mna tenzi hapo? Nyosheni tenzi zenu juu. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kumbe tenzi sio muhimu eh?
Ni muhimu.
Eh?
Muhimu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata mimi simu yangu ina tenzi.
Amina.
Lakini nikasema tenzi nzuri na Biblia nzuri ni kitabu. Sawa? Haleluya. Ni kitabu. Haya, turudi tuanzie moja. Nilikuwa kondoo aliyepotea, Ila kutembea. Nilikuwa mwana asiyesikia, sikupenda baba yangu wala kutulia. Kwa hiyo baba anapenda ufanyaje? Haleluya!
Amina.
Mwambie jirani yako tulia, tulia, tulia.
Tulia. Tulia. Tulia.
Usipende kutembea. Unajua kutembea maana yake kuzurura. Haleluya!
Amina.
Kuzunguka zunguka. Anayezunguka zunguka ni nani? Anayezunguka zunguka huko na huko na humo ni nani?
Shetani.
Haleluya!
Amina.
Mtoto asiyetulia anafanyaje? Anazunguka zunguka huko na huko humo, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anatafuta nini? Anataka nini? Haleluya.
Amina.
Mbili inasema na mchunga mwema alinitafuta, Baba kwa mapenzi ndiye aliyenivuta, karibu karibu ya kufa, kwa kiu na kwa njaa, waliniona mnyonge, waliniokoa. Yesu ni mchunga mwenziwe.
Mwenziwe hapa.
Tulia hapo hapo. Haleluya. Umeona?
Amina.
Yesu ni mchunga, hana mwenza kwa anayeweza kukuchunga ni nani?
Mwenzake. Yesu.
Anayeweza kukuchunga ni nani?
Yesu.
Dunia haiwezi kukuchunga.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Yesu anasema wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi.
Wanyang'anyi. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Maana mwizi haji ili achinje, kuua na kuharibu, lakini mimi, yani Yesu anasema, lakini mimi nalikuja muwe na uzima, kisha
Amina. Amina. Yes. Kisha
muwe nao tele.
yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Unapotoka mikononi mwa Yesu, hayupo mwingine atakayekuchunga, hayuko mwingine atakayeona usalama wa maisha yako.
Sema. Amen. Amen. Amina. Amen.
Hao wengine wote ni wezi, wataharibu maisha yako, wataiba upendo wako, wataiba imani yako, wataiba haki yako, wataiba ibada yako, wataiba uaminifu wako, wataiba upendo wako, wataiba na maombi yako, hutayaona tena.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Amina. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Aha, haya mstari unaofuatia unasemaje? Tuliumaliza tatu, tunamalizia.
Hapana. Yes.
Yesu ni mchunga mwenziwe hapana, aliosha taka zangu dhambi nyingi sana, kwa vidonda vyangu alitia dawa, ndiye aliyenipata na kwake nalindwa.
Mwenzi.
Haleluya!
Amina.
Nje ya Yesu hakuna atakaye kulinda.
Amina.
Amen. Kwa sababu mchungaji mwema ni yeye.
Amen. Yes.
Wengine wote waovu, wengine wote wabaya.
Amina.
Waliokuwa nje ya imani ya Yesu hawawezi kuwa wema kwenye maisha yako.
Amina.
Haleluya,
Amen.
Sipotei tena. Vigelegele!
Amen.
Vigelegele! Haleluya! Uko nyumbani mwa nani?
Mwa Bwana.
Nyumbani mwa Baba. Nyumba yake ni kanisa.
Amina.
Nyumba yake ni kanisa. Kanisa ndiyo nyumba ya Mungu.
Amen.
Kanisa ndiyo nyumba ya Mungu.
Amina.
Mungu huyo ni Yesu Kristo. Haleluya! Na ndiye mchungaji mwema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Ukiwa kwake utakuwa salama katika dunia hii. Tuko kwenye dunia hii, lakini sisi ni kanisa. Tuko nyumbani mwa nani? Kule kule zamani ilipotea, lakini sasa hivi nyumbani mwa Baba sipotei tena. Kwa nini upotee tena? Kuna uzuri gani huko? Huko humo nyumbani mwa Baba kuna nini humo?
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Kwa Yesu kuna kila kitu.
Amina.
Kwa Yesu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiipenda dunia utapotea.
Amina.
Mwambie jirani yako ulipotea. Mwambie hata mchungaji alipotea. Sema kwa sauti, mwambie hata mchungaji wetu huyu alipotea.
Hata mchungaji wetu huyu alipotea, lakini hivi sasa yupo nyumbani mwa Bwana.
Lakini hivi sasa yupo nyumbani mwa Bwana. Unamwona?
Naona unamwona mchungaji yupo nyumbani mwa Bwana.
Simwambie unamwona mchungaji wetu yupo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ningekuwa kwenye dunia nisingenena haya, nisingefundisha haya, nisingehubiri haya, lakini kwa sababu niko nyumbani mwa Bwana, nimekula kwa Bwana, nimefunuliwa kwa Bwana, nimepokea kwa Bwana, nimeona uzuri wa nyumbani mwa Bwana.
Yeah. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Daudi alisema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nipate kuona uzuri wake.
Amina. Amen.
Haleluya, nipate kutafakari siku zote nyumbani mwake.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya! Kama utatafakari mambo ya Bwana siku zote utaishinda dunia. Kama unautafakari ulimwengu.
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Ulimwengu na mambo mazuri macho, lakini mengi natuangamiza.
Amina.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Sasa ili tuushinde ulimwengu, mwambie jirani yako, unataka kuushinda ulimwengu?
Unataka kushinda ulimwengu?
Tuko ulimwenguni hapa ndio, lakini sisi hatujifunzi kwa wanadamu, hatuigi matendo yao, hatuigi. Mimi nasikitika, yaani mpaka najiuliza, mtu uko naye kanisani miaka mwaka miaka miaka, maneno yote yafundishwayo, ina maana yeye hayaamini, hayakubali, hajayaelewa tu, eh? Hujaelewa tu. Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo
Ndani yake.
Ina maana tutaongea mambo ya Mungu, kumbe ni furaha ya masikio yako tu, lakini moyoni hakuna.
Hakumo.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina.
Mwambie jirani yako, wewe mchungaji wako ni nani?
Wewe mchungaji wako ni nani?
Kanisa lina wachungaji mmoja,
Mmoja,
ila huyu mmoja ana sura hizi, sawa? Huyu mmoja huyu ana sura hizi, ana sura ya kiroho isiyoonekana, amen, na ana sura ya kimwili inayoonekana, ndiyo mimi hapa.
mbili. Amina. Amen.
Mimi ndio mchungaji kivuli cha Yesu asiyefanyaje katika roho.
Onekana.
Kama hapa tulipo, mimi ndio nakuchunga wewe.
Haleluya.
Amina.
Ndio mwakilishi. Lakini mahali pale ambapo mimi sikuoni, sikusikii, siwezi kuwa karibu na wewe, yupo yule anafanyaje? Anayekuona, anayekusikia, anayekushuhudia yo unayoyafanya. Akipenda katika hayo anayekuona wewe, anayejua kwako, akipenda Bwana Yesu ananiletea mimi na kunionyesha, angalia huyu, unamwona huyu, unamwona yule. Hata nyinyi kwenye ulimwengu wa roho si mnaona?
Amina.
Si mnaona wenzenu?
Amen.
Au hamuwaoni? Si mnawaona?
Naona. Amina.
Si mnaona?
Amina.
Kwa nini unaona? Anataka kuonyesha, mtambue huyu, mwangalie alivyo.
Amina.
Maana kuna watu wanajifanya kwa nje wazuri, lakini nje ya ibada hakuna uzuri.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka sisi ambao tuna wadada, sisi ambao tuna wadada nyumbani mwetu kwenye familia tuna wadada. Ambayo nataka kukuambia ni hiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Dada katika ile familia pale. Sasa wewe dada, wewe una wakaka. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wale wakaka zako wale wakimwona dada yao anatembea tembea na wavulana, anakuwa karibu karibu na wavulana, wale wakaka wanafanyaje? Asemeni ukweli. Kama dada yao anamwona karibu ka kijana fulani kana mezea mezea dada yao, kana mendea mendea dada yao, usiku kamekuja, mchana kamekuja, wale wakaka wakiona wanamfanyaje?
Anaingilia kati.
Semeni kwa sauti, wanamfanyaje?
Piga.
Semeni kwa sauti, wanamfanyaje?
Wanamuonya.
Haya, yule kijana wanamshughulikiaje? Na yule dada yao wanamshughulikiaje?
Wanamuonya.
Kitu gani sasa wanachomshughulikia dada yao? Tuseme ukweli, kitu gani mpaka wao wanakuja mboko kumshughulikia dada yao au kumshughulikia yule mvulana? Ni kitu gani? Ni nini?
Aibu.
Aha, wakimwona mtu ambaye amekuja kijana lakini amemchumbia, wanafanyaje?
Wanampenda.
Halafu dada yao yule wanamfanyaje?
Wanambeba.
Yule kijana aliyechumbia pale kwa dada yao yule, wale wakaka wale wanamsaidia yule shemeji yao kuchunga dada yao asije mbwea tena pale.
Amina.
Kwa sababu gani? Anawaletea heshima.
Amen.
Lakini akileta mambo ya kuletea aibu, makofi, makofi.
Amina.
Kama unataka kusikia, kamuulizeni Dina. Kina Simeoni na Lawi na Yuda walimfanyaje yule mwana wa Shekemu? Walimfanya nini? Haleluya. Walimfanya nini? Dina ametoka ametembea. Ndio maana wakati mwingine kutembea tembea bila kuwa na misimamo utabakwa.
Amina.
Kalile kametembea, kanajiona kazuri, kanashatuka shatuka shatuka. Ah, haleluya.
Amina.
Mtoto wa Shekemu akampata kwa barabarani, akaharibu na kitambaa chake kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kaka zake walipotoka machungani wakasikia dada yao amebakwa, wakasema nani huyu aliyembaka? Maana mtoto yule aliyembaka Dina alikuwa ni mwana wa mfalme, mtawala kwenye ule mji. Wakasema pamoja tuko kwenye mji wako, wewe ni mtawala, lakini tunayejua atawalaye kwetu ni Mungu wetu, tutakuonyesha sisi.
Amen.
Si walimuonyesha?
Amina.
Waliwafanyaje wale? Waliwaua wote.
Amina.
Yule mtoto akasema kwa baba yake, nataka yule mtoto mwana wa Yakobo nampenda. Unampenda kwa aibu, mpende kwa heshima.
Amina.
Haleluya. Tunataka tupendwe kwa heshima.
Sio kupendwa kwa uharibifu, sio kupendwa kwa kidunia.
Amina. Amen. Yes.
Tunataka tupende kimungu, sio kwa kidunia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Vile ni kaka, nakwambia kaka zako watakwambia wewe fulani una tabia gani wewe? Haya. Wale hawamwambii tunaenda kumwambia baba. Wenyewe wanatimiza kazi yao wenyewe.
Amina.
Wanajua baba atakuwa na huruma.
Amen.
Nakwambia hivi, kaka zako wakikuweka kwenye mkono utakiona.
Amina.
Watakufumua kweli kweli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wale vijana waliposikia baba yake sema tunataka huyu mtoto anataka mwanangu aweze kumposa kwa mahari yoyote mtakayo. Amen.
Amina.
Wale hawakutaka mahari. Walisema hivi, kama kweli nataka tuwe jamaa moja, tunaomba sharti hili. Watu wote wa kweli wa kiume wafanye nini? Watahiriwe. Tuwe kama sisi. Tuwe kama sisi, ndio tutakuwa wamoja. Kumbe wale jamaa wakaingia mkenge, kumbe mpango wao haukuwa. Walikuwa wanangojea watahiriwe wakiwa kwenye kugusa vidonda ndio wafuate, hawezi kupigana. Watapiganaje wakiwa hivi? Wale jamaa ana akili. Mtu wa Mungu ana akili sana. Haleluya. Haleluya. Kwambia jamaa yakiwa na mavidonda yao huku hayataweza kupigana mpaka miguu ifanye hivi. Sasa wewe na madonda.
Amina.
Wakangojea wana madonda, fyeka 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 fyeka.
Chinja.
Yakobo baba yake akasema, wanangu, mbona mnaniletea fedheha namna hii? Akamwambia baba, kwani ni jambo dogo hilo kumtendea aibu dada yetu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiona hata hapa kanisani mchungaji anafoka, mchungaji anakasirika, anakasirika kwa sababu hataki aibu, hataki fedheha, anataka Yesu apate utukufu.
Amina. Amen. Amen. Yes. Hey.
Nataka kazi yangu iwe ina faida, iwe inaonekana, nafanyia Bwana Yesu kazi iliyo bora.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Ukiwa kanisani tulia, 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 usitembee tembee huko na huko.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako tulia.
Tulia.
Umo nyumbani mwa Baba,
Umo nyumbani mwa Baba.
hutapotea tena.
Potei tena.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Lakini nikwambie kinachokufanya utulie ni hiyo imani yetu.
Amina.
Mimi nilikuwa kipepe kabla imani ya Yesu, lakini imani ya Yesu iliponiingia, mke wangu alikuwa haamini kama ni kweli mimi nitatulia. Muulizeni huyu. Alikuwa haamini kama mimi naweza kufanyaje? Nikatulia. Hata wakati nikiwa nimeokoka kabisa, bado mke wangu huyu alikuwa ananipeleleza. Alikuwa anatuma watu kufuatilia ili ni kweli hayuko tena wale mashangingi wale, hayuko tena. Wakimletea habari, anambia hana habari nayo tena.
Amina.
Huyu jamaa kweli kaamua.
Amina.
Haleluya. Nikienda kanisani hata nikichelewa hata nikamwambia mke wangu, ondoa mashaka, mimi nimekwambia nimeshabadilika. Nimetulia.
Amina.
Tangu mwaka 98 niko nyumbani mwanangu. Haleluya. Mwambie jirani yako, una miaka mingapi ya imani? Una miaka mingapi ya wokovu? Mbona mchungaji wetu ametulia? Kwa nini wewe unaliacha zizi?
Amina. Mbona unaliacha zizi?
Huko nje ya zizi anakuchunga nani?
Huko nje ya zizi anakuchunga nani?
Hivi ukiacha imani ya Yesu utaipata imani nyingine?
Hapana.
Hapana.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya. Ni wenyewe ni mashahidi. Watu wamo makanisani wanafanya ibada, wanasema wanaabudu, mkawatazame sasa, ni kama watu wamekaa kwenye baa. Wao na dunia ndio sawa sawa. Sawa sawa.
Amina.
Jana nilikuwa naangalia TV fulani pale nyumbani, mtu anaimba Yesu amenibadilisha, kuja kumwangalia alivyovaa yenyewe tu. Amevaa kawosh, mabega yote yako wapi?
Yako wazi. Sawa? Amepaka malipstick huyu, marangi, makucha marefu yale ameyabandika, amepaka maina, amepaka eti namshukuru Yesu amenibariki. Sasa tunaongea na mama hivi hivi, kweli huyu anajitambua kwamba hivi hapo kabadilika kweli? Hivi wao wanafikiri kubadilika ni labda afanye usherati na wanani? Anaweza asifanye usherati na wanaume kwenye mwili wake, lakini tabia na mavazi aliyonayo ni ya kikahaba. Sasa kabadilika. Na baadhi yenu mpo hapa ndani. Mmetulia imeingia.
Amina. Amen.
Bado mpo hapa ndani mnapaka rangi za midomo nyinyi.
Amina.
Kucha. Chungulia jirani yako kwenye miguu. Mwambie toa kiatu utaona.
Toa kiatu.
Tunakazana kufundisha kaficha rangi za kwenye vidole kwenye kiatu.
Amina.
Na unajua kwa nini ameficha? Mchungaji asimo.
Asione.
Sasa yule mchungaji mkuu ambaye ni mwangalizi wa roho zetu haoni?
Anaona.
Utamficha kwenye viatu?
Haufichi.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie tulia.
Tulia.
Hiyo roho nyingine ndio ya upotevu.
Hiyo roho nyingine, roho ya upotevu.
Kumbe mwenzetu, kumbe umeshapotea. Na mtu aliyepotea anaweza kuambukiza na wengine.
Amina. Amina.
Usiambukize mwingine hapo.
Amen. Amina.
Kazi ya hiyo imani ya Yesu ni kukubadilisha wewe, ni kukutenganisha wewe kuwa tofauti, kwamba Yesu alipokuwa duniani, Yesu Kristo alipokuwepo duniani alikuwa anaitwa kuhani, alikuwa anaitwa mwalimu, alikuwa anaitwa nabii.
Amina.
Sawa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini alipokuwa duniani kulikuwa kuna watu wanaitwa makuhani, si ndio? Wale Mafarisayo. Swali, Yesu alifanana nao na wale makuhani?
Hapana. Hapana.
Ukuhani wao na ukuhani wa Yesu ulifanana? Unabii wao na unabii wa Yesu ulifanana?
Hapana.
Ulifanana?
Hapana.
Ualimu wao na ualimu wa Yesu ulifanana?
Hapana.
Tabia yao na tabia ya Yesu ilifanana?
Hapana.
Sasa yale yaliyokuwa nayo Yesu katika mwili ndio tunayo sisi leo.
Amina.
Haleluya. Sisi hatutakiwi tufanane nao.
Amen. Amina.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata mimi ni mchungaji na wao ni wachungaji, lakini mchungaji wangu haufanani nao.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Hey.
Wao ni walimu na mimi ni mwalimu, lakini walimu wangu haufanani nao.
Fanani. Amina.
Haleluya. Wao wana imani na mimi nina imani, lakini imani yangu haifanani nao.
Amina.
Wao wana ibada na mimi nina ibada, lakini ibada yangu mimi haifanani nao.
Yes. Amina. Haifanani. Amina.
Wao wana kanisa na mimi ni kanisa, lakini kanisa langu mimi haifanani na wao.
Halifanani. Yes.
Wao wanafundisha na mimi nafundisha, lakini mafundisho yangu mimi hayafanani na wao.
Fanani. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ndio unatakiwa wewe uwe hivyo, uwe tofauti na wao, ili ionekane kwamba wewe ni mtu ambaye dunia
Amen. Amen. Amina. Pita.
unapita. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umwambie jirani yako, unataka kushinda?
Unataka kushinda.
Unataka kuushinda ulimwengu?
Unataka kuushinda ulimwengu.
Unataka kuushinda ulimwengu?
Unataka kuushinda ulimwengu.
Efeso sura ya 4. Sura ya 6 Efeso. Ili uweze kuushinda ulimwengu. Hiyo imani uijue hiyo imani ili uweze kuushinda ulimwengu. Efeso 6.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Efeso 6 na mstari wa 10. Efeso 6
Amina.
Nimesema mstari wa 10.
Amina.
Efeso 6 mstari wa 9. Nimechanganya. No. Hebu ngoja tuiache kwanza hii Efeso 6, tuitafute Timotheo 6, Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 6. Tuone tena kitu kingine cha kutufanya sisi tuushinde ulimwengu. Na kitu kingine kinachotufanya sisi tunashindwa kushinda. Timotheo wa kwanza sura ya 6 tumeiona?
Amen.
Angalia mstari wa 10. Naomba tulieni hapa, tusikilizane hapa. Tunataka kuushinda ulimwengu. Na ili ushinde ulimwengu ni hiyo imani yetu. Sasa imani ndio leo inatufundisha nini? Inasema hapa Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda, ambayo wengine, mnaona, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na nini? Wameona? Kwa hiyo fedha inaweza ikakufarakanisha na nini? Na imani. Kwa nini? Kwa sababu fedha, tabia za fedha zingine zinakupelekea katika matendo na tabia ambayo ni kinyume cha imani yako. Lakini kwa sababu ya fedha, haleluya, utaipuuza imani yako, utaifuata fedha, utafuata tabia ya fedha, utafuata kanuni ya fedha.
Amina.
Unakubali kuwa mwongo au kwenda kufanya kazi kinyume cha imani yako kwa ajili ya kupata fedha, au haleluya, au kufanya biashara kinyume cha imani yako. Haleluya. Unaweza ukauza mwili wako kama mwanamke, unaweza kutoa mwili wako ukauza kwa kahaba ili upate nini? Na ndio pale nakwambia shina moja la mabaya ya kila namna. Maanake mabaya yote duniani, mabaya yote duniani yanasukumwa na nini? Na fedha. Pesa. Hakuna mtu asiyeipenda fedha.
Amina.
Haleluya. Lakini pale imesema hali wengine wakiitamani hiyo. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Wamefanyaje? Wamefanyaje? Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Na imani. Amina.
Yaani baada ya hiyo pesa kuja, matokeo yake yanamletea madhara, anaanza kuugua, anaanza kusikitika, anaanza kujilaumu, lakini fedha imeshamkoboa. Sasa ukiwa na imani thabiti ya Yesu Kristo, unajua ndio, unajua namna ya kujilinda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hayo maneno unayofundishwa yaishi, yakae. Fedha isiwe kinyume cha wewe kumkosea nani? Mungu wako. Fedha. Usipokuwa makini, utaiona fedha ni bora zaidi kuliko Mungu. Sawa?
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watu wengi fedha imewaingiza kwenye mitego, kwenye majaribu, kwenye anasa. Ndio maana neno linasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, bali mioyo yao iko mbali nami.
Nami.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, usipokuwa na ufahamu kwenye neno, pesa, fedha
Amina.
inaweza ikufanyia kila kitu
Kila kitu.
na inaweza kupeleka kila mahali na inaweza ukanunua chochote unachotaka fedha. Lakini kwambie hivi, fedha haitakununulia haki. Fedha haitakununulia utakatifu. Fedha haitakununulia Mungu. Amen.
Amina.
Bali fedha ndio inaweza ikakukosesha na nani? Na Mungu. Fedha inaweza ikakukosesha na haki. Fedha inaweza ikakukosesha na utakatifu. Fedha ikakufanya ufarakani na Mungu au na hayo yote. Fedha ikakufanya uchukiane na wazazi wako. Haleluya. Kuna wazazi wengine huwa mnasema, siamini kama kanisani mnasema, lakini kuna wazazi huwa wanasema, wanawaambia watoto wao wa kike, kwani wewe unanitafuta, unaombaomba nini? Wewe si una maziwa kifuani? Si wanawaambia hivi? Wanawaambia ndio, kama mjasikia mimi nimesikia na nimeshuhudia mara kadhaa tu. Wewe kila kitu kila kitu, si una makalio wewe? Wewe kila kitu kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda katafute huko.
Amina.
Hata anaenda kufanya kazi kule, si kwa wanaume.
Amina.
Alafu baadaye mimba ikija analaumu tena. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wakati mwingine ndio sisi kama wazazi tukae vizuri na watoto wetu, tunene nao vizuri, tuzungumze nao vizuri, tuwape maneno ambayo yatawapa faraja ukikaa nyumbani, sio maneno ya kuwaumiza, sio maneno ya kuwakaraisha. Biblia inasema atakata tamaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo fedha ni mlango mkubwa wa wewe kutenganisha na nini? Na imani. Utalipuuza nini? Hasa ndio twende kwenye Waefeso sasa 6 tena. Inatuambia nini? Efeso 6. Katika zile silaha za Mungu katika maisha yetu ya wokovu tuzitumie katika mojawapo ya zile silaha za Mungu. Haleluya.
Amina.
Mnazikumbuka zile silaha za Mungu?
Amina.
Eh? Mnazikumbuka?
Amina.
Kweli?
Ndio.
Hebu mmoja wapo niambie, silaha mojawapo ya Mungu ni ipi kwa wewe mtu wa Mungu?
Kweli.
Na ya pili?
Haki.
Na ya pili haki.
Amina.
Nenda kwa mtiririko wake.
Haki.
Ya tatu?
Amani.
Ya tatu ni injili ya amani. Ya nne?
Ngao ya imani.
Wameona ya nne ni nini?
Ngao ya imani.
Ngao ya imani. Ya tano?
Chepeo wokovu.
Wokovu. Ya sita?
Upanga wa Roho.
Umeona? Ya saba? Ya saba ni nini?
Sala zote na maombi.
Amesema
Sala zote na maombi.
Sala zote na Hiyo maombi ni ya ngapi?
maombi. Saba.
Ya nane?
Kukesha.
Ya tisa? Kwa hiyo kukesha ni kitu kingine. Kukesha maana yake ni kwamba hivi ni kuwa makini, kudumu katika hayo, kwa sababu unaweza ukawa una neno, unaweza ukawa una haki, lakini kwamba udumu katika kuyatimiza hayo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huko anasema kuwaombea wanani? Hizo ndizo silaha za kanisa, silaha za mtu ambaye aliyeokolewa. Sasa hapa nakufundisha hiyo mstari wa 16 inasema, na zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, katika hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Haleluya.
Amina.
Sikiliza, unaweza ukawa unaomba lakini ukawa ukakosa imani, kwa sababu imani inakupa kwenye jaribu kulishinda. Maombi inakufanya kwenye jaribu usijaribiwe. Haleluya. Sasa unaweza ukajaribiwa, sasa umo ndani ya jaribu. Amen. Umo ndani ya jaribu, umo ndani ya vita, umo ndani ya hatari. Sasa ndani ya hatari sasa ndo unaitumia ile ngao ya imani. Kazi yake ngao ya imani ni kubomoa, ni kuvunja, ni kuharibu, kupinga. Haleluya.
Amina.
Imani kazi yake ni kuzuia.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na imani, hata kama ni kwamba umesikika tamaa za mwili, unapokuja kushawishika fedha ile pale, sasa imani nakwambia shina moja la mabaya ni kupenda fedha, unaikataa.
Fedha.
Wewe unakataa hela, wewe unakataa kazi. Kazi gani unataka kunipa mpaka unilale mimi? Haleluya.
Amina.
Kazi gani hiyo? Lakini ukipenda fedha utasema, kwani mume wangu ni nini? Mume ni nani kwani?
Amina.
Unaingia inaenda kuharibu maisha yako.
Ingia.
Kwa hiyo imani ni ngao. Haleluya.
Amina.
Imani, haleluya.
Amina.
Imani ni nini?
Ingawa.
Ni ngao. Maombi yanatoka wapi?
Mdomoni.
Sawa?
Amina.
Sasa unapokuwa unaomba sasa, mojawapo ya maombi ni kukemea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kazi ya maombi ni kufanyaje? Ni kukemea, sawa?
Kukemea. Amina.
Sasa kazi ya imani inazuia.
Amina.
Haleluya. Kwamba adui anapotupa makombora yake, imani inafanyaje?
Nazuia.
Inazuia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Inazuia tamaa mbaya isiingie.
Amina.
Inazuia vishawishi visiingie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inazuia usherati usifanyaje?
Ingie.
Imani ndio inayozuia.
Amina.
Sasa hiyo imani ya Yesu ukiwa nayo ndio utayazuia mambo yote ya wana wa ulimwengu huu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na imani haiwezi kuzuia kama ndani yako huna neno.
Amina.
Kwa sababu imani inatoka ndani ya neno, ndani ya neno.
Neno. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo huwezi kushinda kama ndio maana Biblia inasema usiwe na imani haba,
Baba.
uwe na imani iliyofurika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kwa imani inazuia. Imani inatangulia kuona kwamba hayo sio mafundisho yetu, hayo sio mapokeo yangu, hayo si ndivyo nilivyofundishwa, hayo neno la Mungu linanikatalia. Na imani inakaa wapi?
Amina.
Inashirikiana na nini? Inashirikiana na nini? Na mwili pia.
Amina.
Kwa hiyo ili tuweze kuushinda ulimwengu, si kwa maneno tu, kwa vitendo.
Amina.
Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tuushinde ulimwengu Hiyo imani yetu.
Amina.
Maana duniani hapa ziko imani nyingi, lakini imani ya kweli ni imani ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tumesoma hiyo Efeso 4, Efeso 6:14, 16 tumeisoma eh? Angalia hilo neno linavyozungumza pale. Lile neno linakwambia zaidi ya yote. Umeona?
Amina.
Sawa, una neno, una maombi, una sala, unaombea watakatifu, una kweli, una injili ndio. Lakini Biblia imekaza hivi, zaidi ya yote. Amen.
Amina.
Zaidi
ya yote,
mkiitwaa ngao ya
imani,
katika hiyo mnaweza kuizima mishale
yote
yote yenye moto ya yule Kwa hiyo kumbe imani ya Yesu, unaona, Imani ya Yesu inazima kila kitu cha yule mwovu.
mwovu. Amina. Amina.
Inazima mapepo, inazima uchawi, inazima uganga.
Amen. Amen.
Nakwambia ukiwa na imani ya Yesu hautarogwa. Ukiwa na imani ya Yesu hautauawa kichawi.
Amina.
Ukiwa na imani ya Yesu hautachukuliwa kuchukuliwa. Ukiwa na imani ya Yesu hawatakuchukua kichawi, hawatakubebesha mizigo kichawi.
Amina. Amen.
Ukiwa na imani ya Yesu hawatakulala kichawi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna machawi mchana, wasichana wengine ni wachawi, wanakutamani mchana. Sasa na wewe wanajua huyu mtu hawezi kunitongoza, anakuja kubeba uchawi. Kwa hiyo unalala mwanamke, kumbe unalala naye kichawi, mwili wako hauna habari.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Upo kitandani unafurahia, kumbe lipo ni jamaa ya kichawi linaharibu kila kitu.
Amina. Sema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hiyo imani ya Yesu inaambatana na maombi, inaambatana na kweli, inaambatana na uaminifu.
Amina. Amen.
Mwili wako ni mali ya Mungu, ni mali ya Yesu.
Amina.
Hata unapolala unamwambia Bwana, nalala, lakini mwili wangu na viungo vyangu vyote vitumike na wewe tu.
Amina.
Unafunga chini mahaba lisije kwenye kiungo chako chochote.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona ota mandoto ya kimajinamizi, wewe upingi.
Amina.
Imani inazuia. Unamwambia Bwana Yesu, mimi ni kijana, sina mke, lakini macho yangu yanaona wasichana waliokuwa wana wazuri, waliokuwa hivi na hivi, lakini sasa moyo wangu nimeliweka neno lako.
Yei. Amina. Amina. Hey. Hey. Amina. Nisikutende dhambi.
Enyi mapepo mahaba, enyi majini mahaba, msikaribie mwili wangu.
Amina.
Bwana Yesu, nifunike mwili wangu, nifunike kwa roho wako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtalala vizuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Mtalala vizuri.
Vizuri.
Lakini pia unapoona mchana lilori linakuja sawa, maana shetani ukiomba usiku kupinga hizo roho, na kwambia asubuhi shetani atakuletea vichagudoa.
Amina. Amina.
Sasa wewe unasema mimi nilisha kumaliza usiku wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie hata ujipitisheje, nilisha kumaliza usiku.
Usiku.
Nilisha kumaliza usiku.
Nikaja mchana.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Shida ni kwamba ni kutokuomba. Shida ni kutokusimamia neno. Shida ni
Kupinga.
kuzuia. Na wafundisha kwangu mimi mwenyewe.
Watu hawakuweza kuamini kama naweza nikakaa katika wokovu hata mwezi huu, kwa jinsi nilivyokuwa kituko, hata kabla sijaokoka. Lakini moyo wangu ukiwa unawiwa na shauku katika wokovu, kabla mimi mwenyewe natembea, naongea na nafsi yangu mwenyewe, nasema Bwana Yesu, mimi napenda kuokoka, napenda sana wokovu, lakini nitaweza? Maana ukiokoka neno la Mungu linakwambia mke ni mmoja.
Mmoja.
Sasa dunia nzima wangapi wanaopita mbele yako? Ndio jiulize hapo, wangapi wanaopita?
Wengi.
Alafu Mungu anakuambia awe ni huyu.
Mmoja.
Wewe pana kazi hapo. Sio mchezo hapo. Alafu wewe ni mwanamke, unatakiwa uone mwanaume huyu dunia nzima.
Mmoja. Mmoja.
Yaani kama umempata Andrew ndo huyu huyu.
Amina.
Huyu huyu.
Amina.
Na kama huna mpaka utakayempata, na kama utampata ufe hivyo hivyo.
Amina.
Pana kazi hapo. Hapo ndo panahitaji hiyo imani yetu, huko kushinda, kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Kaka ulimwengu. Yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Ninakwambia niko tayari nife, lakini kwenye usherati sitaenda, kwenye uzinzi sitaenda.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Hata mjipitishije, mimi nilishakufa pamoja na Kristo, nilishausulubisha mwili wangu msalabani pamoja na Kristo.
Amen. Yes. Amina.
Nimeusulubisha mwili wangu.
Amina.
Wakati ninaokoka na napiga magoti nikiwa nyumbani, nikiwa kanisani, haleluya, namwambia Bwana, umeniokoa, nipo duniani, nipo kwenye mwili huu, katika yale nilikuwa nayafanya, macho yangu bado yanaona.
Amina. Amina.
Sasa Bwana, nitapataje kushinda? Naomba unipe moyo ili hakika nisimamie imani.
Yes. Amina.
Bwana Yesu, kamata ufahamu wangu, kamata akili zangu, hisia zangu ziwe kwa mke wangu peke yake.
Amen.
Huo mwili wangu. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Mke wangu huyo hapa ni shahidi, alikuwa anasikia nilipokuwa naomba. Miaka 25 sasa ya wokovu wangu. Mke wangu na miaka naye 34.
Amina.
Amen.
Amen.
Miaka yake ya uovu na mimi ni miaka 10. Lakini miaka, hebu angalia, miaka ya uovu na mke wangu ilikuwa ni miaka 10
Amina. Amina.
ya uharibifu na uchafu. Kule kulikuwa hakuna mke kule, ni ubatili tu.
Amina.
Lakini miaka ya imani na mimi ni miaka 24. Sasa hebu angalia, miaka ya haki imekuwa ina nguvu zaidi 24.
Zaidi
Mimi hapa nilipo katika wokovu wangu na mke wangu ni miaka 20,
na nne.
simjui mwingine zaidi ya Sabina John. Haleluya.
Amen.
Lakini kule ni miaka 10 ilikuwa ni uongo.
Amina.
Siku moja nataka kunichoma kwenye nyumba moja na moto kabisa. Huyu huyu. Akaambiwa mapangi yupo kule. Akachukua kiberiti kwenda kutuwasha moto ndani ya hiyo hiyo nyumba.
Amina.
Kwa nini?
Kwa hivyo.
Dhambi haileti heshima.
Amina.
Dhambi haileti dhambi inafarakanisha.
Amina.
Dhambi inaondoa upendo wote. John, unaniambia? Niambie John. John. Nimefurahi jana ulipokuwa unaimba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu kijana huyu ameniliza mimi machozi. Ameniliza machozi huyu. Huyu ndiye ameninyima kula chakula huyu. Njoo mke wake.
Amen.
Haleluya. Huyu njoo. Huyu ni mke wake. Huyu mdada alikuwa ni wa Kiislamu. Na hiki kijamaa hiki kilikuwa kule. Amekutesa. Umeteseka. Lakini sasa Bwana anaponya ndoa yako, nyumba yako.
Amen.
George, huyu ndio mke. Umesikia George? Huyu ndio mke wako. Haleluya.
Amina.
Na sasa mtabarikiwa. Bwana atafuta machozi yenu. Bwana atafuta machozi yenu. Mleteni Kristo akafurahi kwenye unyumba wenu. Mungu ataponya majeraha yenu yote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Simamia imani, George.
Amen.
Ninaamini huyu mke wako amekuvumilia. Haleluya. Kwa sababu ya imani ya Yesu. Isingelikuwa imani ya Yesu, huyu asingevumilia.
Amina.
Huyu angeshapachuka. Baba, mimi nataka kuondoka, mbia usiondoke. Haleluya.
Amina.
Tuombe, funga, tuombe, funga, tuombe, funga, tuombe, funga, tuombe.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Usimkatie tamaa.
Amen. Amina.
Kasema mwenyewe juzi George. Kazana. Kipo kitu Mungu amekiandaa kwa ajili yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa ni wakati wa kuheshimiana.
Amina.
Sasa ni wakati wa kupendana. Wakati wa kuona uzuri wa mke wako, uzuri wa mume wako sasa. Na ifike wakati mubariki ndoa yenu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jamani, hebu tumwangalie huyu mwanamke.
Amina.
Si mzuri? Si mzuri mwanamke? Wewe mwanamke, njoo, njoo, njoo. Please, njoo, njoo, njoo.
Amina.
Njoo. Njoo, simama hapo hapo. Njoo Beatrice, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Hebu mtazameni. Si bonge la mwanamke huyu jamani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni mwanamke mzuri, si ndio?
Amina.
Kwa Yesu bado unapata wanawake wazuri.
Amina.
Haleluya. Wana maumbo mazuri.
Amen. Amen.
Huko duniani hata wale maumbo mazuri hawajitunzi wale.
Amina. Sema.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anasema chota maji ya kisima wewe peke yako.
Amina.
Hakuna wawili. Kisima kitachafuka maji. Haleluya. Haleluya.
Amina.
George, kwenye simu yako ile ya WhatsApp ile slide ile nini? Smartphone ile.
Amina.
Weka picha ya mke wako.
Status. Amina.
Sio kuweka picha ya watoto, futa ya watoto wako. Weka ya mke wako.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alafu natembea nasema Bwana Yesu, huyu ndio mke wangu. Nakushukuru umenipa mke mwema.
Amina.
So mnaweka yale manyangururu kule. Futa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mke mmoja ana raha yake.
Amen.
Mke mmoja ana maendeleo.
Amina.
Mke mmoja ana furaha.
Amina.
Ndio maana hata Yesu anataka kanisa hili. Mwili wake ni huu.
Moja.
Usiwe unakula kule unakula kule unaitwa mzinzi wa kiroho.
Na huko. Amina.
Tusiwe wazinzi wa Tusiwe wazinzi wa kiroho.
Kiroho.
Ukiwa na imani ya Yesu utakuwa mzinzi wa kiroho. Amen.
Amina.
Nawaambia ukweli, huyo Beatrice huyo, imani ya Yesu isingemkamata, tusingekuwa naye kanisani leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali hapo katikati alivunjika vunjika moyo. Yule pale alienda mahali fulani, lakini Roho wa Mungu alimwambia huku hakukufai, rudi kule ulikozaliwa kule. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Nakwambia ukweli, hata uache hii imani, nenda popote kokote kule, hata ukae kwenye dini fulani huko, hata uimbe ufanye, nakwambia hivi, iko roho itakusumbua.
Amina. Amen. Tarudi.
Roho itakuambia kabisa, hapo hapafai, hapa sio kwako, rudi kule, rudi kule.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Ni kiburi tu ndio watu inashindwa kurudi, lakini roho inawasumbua.
Amina.
Sababu hii, sikiliza, imani ya Yesu inafundisha Mungu ni mmoja.
Moja.
Hizo imani zingine zinafundisha Mungu mmoja mwenye nafsi ngapi?
Tatu.
Batili hiyo.
Amina.
Imani ya Yesu ina ubatizo mmoja kwa jina la nani?
Moja. La Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ukisikia watu wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, batili hiyo.
Pili.
Yesu alikuwa anamaanisha jina.
Yes.
Amen.
Amina.
Amen. Ndio maana Efeso 4 inazungumzia kwamba kuna mwili, roho, tumaini, imani, ubatizo, Bwana, Mungu, jina, mke, mume.
Amen. Yes. Moja. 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 Moja.
Haleluya.
Amina.
Sio kwa ndani ya kanisa wanawake wangapi?
Nne.
Sasa kama unataka kuutiisha mwili wako, najua wengine mlikuwa mnaishi na washekemshekemu.
Amina.
Amen.
Amina.
Vimwili vilizoea washekemshekem kule. Sasa imani Yesu unayopata inakwambia kuna washekemshekem tena.
Amina.
Hata ili kushinda unatakiwa ufanyaje?
Magoti.
Unatakiwa ufanyaje?
Magoti.
Kuomba.
Amina.
Kusogea kwenye ibada. Haleluya.
Amina.
Kusoma neno, kumsikiliza mtumishi wa Mungu wako, kuomba na kuziharibu hizo roho.
Amina.
Kuanzia sasa Bwana Yesu nafunga. Maana Biblia inasema kila mtu apate kuweza mwili wake katika utakatifu na nini? Na heshima.
Amina. Yes.
Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu sasa nataka kuwa mtakatifu, nataka niwe mwenye heshima.
Amina.
Kwa hiyo roho za uzinzi, roho za tamaa za usherati, Bwana Yesu asifiwe, unafunga huko.
Amina. Yes. Amina. Amen. Amina.
Sio unaingia kanisani unagusa mwanaume ambaye si mume wako, unagusa mwanamke ambaye sio mke wako.
Amina. Sunga.
Vihawala.
Amina.
Vihawala ni shetani yule. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama huko alikuzalisha watoto, alikuwa ni hawala hawala tu. Mnachota chota visima vya maji bila hata utaratibu. Ukiona kopo la maji umechota, kopo la maji.
Amina.
Haleluya. Sasa lazima liwe na mchotaji huyu mmoja tu.
Mmoja. Yes.
Ndio maana mkichota mapepo yanafanyaje?
Anaingia.
Yanaingia, yanawasumbua. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuliimba ule wimbo, Yesu ameleta maji, maji yaliyo hai. Yesu ameleta maji, maji yaliyo hai.
Yesu maji
Yesu ni maji, Yesu ni maji, maji ya uzima, maji ya uzima yanakata kiu.
yaliyo hai, yaliyo hai, yaliyo hai, yaliyo hai, yaliyo hai, yaliyo hai, yaliyo.
Yesu ni maji, Yesu ni maji.